Tunayo album mpya ya Ommy Dimpoz, Mr PKP, Pose kwa Pose, ambaye ameachia siku za hivi karibuni na inafahamika kama Dedication. Na kabla ya hapo aliweza kufanya press na waandishi wa habari kuweza kuzungumzia baadhi ya mambo kabla hajaachia albamu yake hii hapa. Ukipita kwenye album hii hapa ya Ommy Dimpoz ina nyimbo 15 na amewashirikisha wasanii tofauti tofauti ndani na nje ya Tanzania. Tunafahamu moja kati ya mijadala ambayo ilikuwepo mara baada ya press ya Ommy Dimpoz ilikuwa ni wale watu ambao walikuja kumshangilia walitoka wapi, na baadhi ya watu kwenda mbali zaidi kusema kwamba aliwakodisha. Kwa hiyo fikra za watu wengi zikawa ni kwamba baadhi ya wasanii wamekuwa wakiwatumia hawa watu kama kuwakodi, kuwashangilia ili kuonekana kwamba wana watu wengi. So Ommy Dimpoz ameamua kujibu hilo kwa vitendo, na hii ni mara baada ya yeye mwenyewe kushare video clip ya mapokezi yake pale Johari Rotana alipoenda kuzungumza na waandishi wa habari kuhusiana na Dedication album, na kama ambavyo uliona alikutana na umati mkubwa sana wa watu ambao ulimsindikiza mpaka hotelini. So baada ya kitendo kile pale ndo mjadala ikazuka kwenye mitandao ya kijamii, Ommy Dimpoz aliwakodisha wale watu, huwezi kuwatoa watu kama wale sehemu zao tofauti tofauti huko akaja kushangilia mpaka posta na vitu vingine kama hivyo. So Ommy Dimpoz aliamua kutumia utani huo pia kuendelea kuipromote album yake, na hii ni mara baada ya kushare hiyo video clip akiwa kwenye press na akaisindikiza na caption, msanii unayetaka kukodi watu nione nikupe mchongo, alafu akaweka kama emoji fulani hivi alafu akaweka hashtag dedication album is out, link on my bio. So anaendelea kupromote album yake ya Dedication, lakini pia aliamua kujibu kwa ujumla kile ambacho baadhi ya watu walikitafsiri kwamba alikodisha watu kwa ajili ya kumshangilia kwenye uzinduzi wa album yake. So video clip ni hii hapa, mshuhudie Ommy Dimpoz na mashabiki wake, alafu wewe pia utaniandikia kwenye comment unaona kama ambavyo mimi nimeona au mashabiki wengine wameona kwamba Ommy Dimpoz alikodisha hawa watu na mpaka yeye mwenyewe kuamua kuitolea ufafanuzi swala hilo. Utaniandikia hapo kwenye uwanja wa comment kupitia SamMisago TV. Asante kwa kuendelea kutufuatilia, lakini hakikisha umesubscribe kwenye YouTube channel yetu ili usipitwe na taarifa mpya na matukio kutoka kwa mastaa na sehemu zingine tofauti tofauti duniani kutoka kwa watu ambao unawapenda na kuwafuatilia. Asante za nguvu ziende kwa Magic Builders International, hao ni wauzaji wa white skim, lakini pia hii ni puti ambayo itafanya ukuta wako usipate fungus, majimaji, unyevunyevu na vitu vingine wakati tunamalizia ujenzi wako. Asante za nguvu ziende pia kwa DSTV, lakini pia Samaki Samaki. Maoni yako ni muhimu sana, tuandikie hapo kwenye uwanja wa comment sasa hivi.